Mechi ya Yanga, unajua watu wengi sana, Watanzania wengi wanafuatiliaga mpira kwenye matukio tu ya kufunga, lakini kabla ya kuangalia mpira unavochezwa na kufungwa goli, hebu angalia timu ina process vipi, inatengenezaje mashambulio kuanzia nyuma hadi mbele, inajilinda kiasi gani. Ushanisoma? Unajua mwalimu anaangalia vitu vingi nje ya kufungwa goli. Sawa, mtu amekosa, lakini kabla ya kukosa goli amekaa position gani? Ukiangalia Yanga anaonekana anakosa magoli kwa sababu viungo wa Yanga wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kama hauna uwezo wa kutengeneza nafasi, huwezi kukosa hayo magoli. Kama striker hana uwezo wa kujiposition sehemu nzuri, hawezi kureceive mipira kutoka kwa viungo namba 10 na namba 8, aidha winga, ili aweze kufunga. Ina maana Yanga anakosa magoli kwa sababu ana watu wa kutengeneza nafasi. Ushanisoma? Ukiangalia ile mechi ya CBE, Yanga alikuwa yuko ugenini. Lakini angalia nafasi alizozipoteza. Tuseme Yanga alikuwa kwa Mkapa. Kwanza pale kuna pressure ya ugenini. Pili kuna pressure ya klabu bingwa. Ile ni klabu bingwa bro, sio shirikisho. Pale mnacheza mabingwa. CBE Yanga hamjui, hajui imara wake ukoje. Kwa lazima acheze kwa tahadhari. Ile tahadhari ndio ilipelekea Yanga kuwa anakosa magoli. Lakini Yanga ana advantage kwa sababu Yanga alipata goli la ugenini. Alipata goli ingawa alikosa mengi kweli kweli, alikosa goli nyingi za wazi. Na nilihisi ile mechi kwa ilivyokuwa inaanza, niliamini Yanga ataondoka tena na milioni 25 za mama. Lakini olo ni olo kaondoka zake na milioni 5 baridi.
Imefikia mbali sasa mpaka baadhi ya wadau wa soka wanabeza uwezo wa Dube. Wanasema bwana, kwa striker wa design ile anayekosa magoli design ile hawezi kuwafikisha Yanga nchi ya ahadi ambao walishindwa kufika msimu uliopita. Wewe una maoni gani juu?
Dube ni striker mzuri. Sema ukizingatia hata na Dube alikotoka. Unajua Dube katoka klabu ndogo kaenda kwenye klabu kubwa. Katoka kwenye klabu ambayo haina mashabiki kaenda kwenye klabu yenye mashabiki. Kakaa benchi let's say kama 6 months. Nusu msimu mzima alikuwa hachezi. Hii ndo ligi inaanza na hizi ndo mechi zake za mwanzo. Bado hajarudi kwenye makali yake asilia, lakini Dube ni mkali. Unajua kama striker ana uwezo wa kureceive mpira na akapiga kipa akacheza, akareceive mpira akapiga ukaenda nje, ina maana ni forward mzuri kwa sababu anapatikana kwenye matukio kwa wakati. Alafu olo ni olo, ukiwa na forward ambaye kila mechi anakosa 4 anafunga 1, huyo ni top scorer unajua. Umeelewa? Ligi kwa mfano ligi ina mechi 30. Kwa kila mechi akiwa anakosa 3 anafunga 1 na goli 30. Ni aina ya magoli ambayo tangu ligi imeanza, tangu mimi nimeanza kushabikia mpira, nimepata akili ya kushabikia mpira, sijaona forward anafunga na goli 30, ni 27, 26 kurudi nyuma. Kwa hiyo Dube anahitaji muda kidogo tu wa kutuliza saikolojia yake, akae sawa, anafunga. Ni forward mzuri.
Na umeona mchezaji anayetakiwa na Wydad Mzize alivyobadilika kwa sasa, unamuona?
Unajua kuna vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kuelewa. Hizi kelele za mashabiki tunazopiga zinawasaidia wachezaji kujirekebisha makosa yao. Yanga kipindi wanamkosoa Mzize mashabiki, hakuna shabiki wa Yanga alikuwa anamkataza mtu asimkosoe Mzize, kwa sababu wala kiongozi alitoka akasema kwa nini mnamsema Mzize? Lengo lilikuwa ni kumjenga. This time Mzize amesemwa na amejengeka. Tanzania tumekuwa tunajivunia yule bwana mdogo, tunasema kwamba Tanzania hakuna forward kama yu, tunajivunia. Yanga wanajivunia kuwa naye, Wydad wanamtolea macho, na sio Wydad, ni vilabu vingi vinamtaka. Klasi ya forward kama Mzize Tanzania kwa wazawa hakuna. Kwa ni jambo la kujivunia, na haya yote yamewezekana kwa sababu Mzize alikubali kukosolewa na akakubali kujifunza. This time hata kama anafunga, umeelewa, lakini unamwona kabisa huyu bado anaendelea kujifunza, ana process, anaenda kwenye process. Yaani yeye pale anaona bado sijafika. Na hata akikaa na engineer anaambia ni mchezaji mzuri, lakini bado focus.
Wapo baadhi ya wachambuzi wanaongelea, wanasema kipindi kile walikuwa wanaongea kwamba Yanga huyu atowafikisha mbali, Mzize mchezaji wa kawaida, ni bora aende kwenye timu nyingine. Na kwa kipindi hichi anapotakiwa na Wydad inaonekana wao wachambuzi na baadhi ya wadau wa soka wanamlazimisha bora aende nje, wanaona kama Yanga sio sehemu sahihi, wakati Yanga ndo walimvumilia mpaka leo wanamuona huyu Mzize wa leo.
Yaani unajua Clement Mzize nadhani hata management yake ina akili, kwa sababu this time Wydad amedrop, ameshuka. Ina maana Walidi Mzize aende kupigana tena kuipandisha timu. Unapoenda kuipigania timu iliyo chini, ina maana wewe uendi kukuza kiwango chako, ila kiwango chako ndo kinawasaidia wale kukuza timu yao. Kwa hiyo Walidi Mzize kitendo cha kugoma kwenda kule na kubaki da Young Africans afanya kitu sahihi, kwa sababu Yanga ni klabu ambayo ina vision.
Inaonesha kwamba tuko hapa, lakini within two season tutakuwa hapa. Hii nafasi ya Wydad anayoilia si tunaitaka, lakini ukimwangalia Wydad this time ameshuka. I don't know atapanda lini, unajua. Anaweza akashuka misimu minne. Kipindi hiko wewe umeenda kule, huku Yanga anaendelea ku glow up, anakuwa. Anavokuwa wewe unatamani sasa kurudi huku, tayari wanakuambia we class yako sio ya kucheza hii team tena. Unaona? Kwa hiyo Walid Mzize maamuzi aliyochukua kama mzawa, kama mtu mwenye future ni kitu kizuri. Kama ameonyesha uvumilivu, ipo siku uzoshangaa Salzburg za ng'ambo huko timu za Ulaya.
Abiria anaenda Ulaya.
Anaenda, why not? Kwa sababu this time timu za Ujerumani zinaifuatilia Yanga, zimecheza na Yanga, timu za Uhispania zinaifuatilia Yanga. Ushangaa umri wa Mzize na energy anayoonyesha kwenda Wydad ni kwenda kuua kiwango chake. Akomaya zakaenda Ahali, Ahali mwisho wa siku wakamuuza Ulaya. Ana kiwango kizuri.
Baada ya mechi mbili hizi za weekend iliyopita ya Simba na Yanga, baadhi ya wadau wa soka na mashabiki wa wenzako wa Simba wameanza kumkompea Abdulrazak Hamza na Bacca. Wanasema kwamba Bacca ana uwezo wa Abdulrazak Hamza. Hilo swala nimeliona linaendelea sana mtandaoni mpaka watu wanasema msimpe pressure. Jobu anasema msimpe pressure mchezaji, mwache akue katika misingi yake.
Unajua Tanzania, especially sisi mashabiki wa Simba tunamisi sana moment za Yanga. Yaani ile classic ya Yanga tunamisi sana iwe Simba. Huo ni wivu. Lakini ni wivu mzuri. Ni wivu wa maendeleo, sio mbaya kumkompea. Sio mbaya, lakini ukiangalia Abdulrazak Hamza bado ni mpya kwenye game. Anahitaji muda mzuri wa kufanya maandalizi yake, kuwa fiti kisaikolojia. Ushanielewa? Kwa hiyo hizi pressure tunazoanza kumtengezea, Bacca ashakuwa mzoefu. Yaani Bacca hizi mechi mechi kubwa nyingi ashacheza. Timu za taifa panga pangua, yule ndo beki tegemezi. Ni beki bora wa nchi. Kwa kuanza kumkompea na huyo Hamza ni kama kumkosea heshima Bacca. Tunamdisvalue. Bacca klasi yake na ya Hamza ni ya mbingu na ardhi. Sema Hamza sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri. Hata Bacca alivyoanza alikuwa kama yule. Bacca sikaanza anakaa benchi.
Alikuwa anakaa benchi sana.
Amekaa benchi akahitaji muda mzuri wa kujiandaa kisaikolojia na kimwili. This time tunamtegemea. Kwa hata Hamza kama ataingia kwenye huu mfumo wa mashabiki, kama ataingia kwenye huu mfumo wa mashabiki anajipoteza mwenyewe. Kwa sababu mashabiki bana, sisi tuna asili ya kusifia hadi kupita maelezo. Sasa zile sifa kwa wachezaji zina asili ya kuwalevya. Nakupa mfano mdogo. Che Malone Fondoh kipindi anakuja alikuwa ni beki mzuri sana. Inonga Varane Bacca kipindi anakuja alikuwa ni beki mzuri sana. Wakaanza kucheza na majukwaa. Ukianza kucheza na majukwaa, ina maana mashabiki waanze kukudiskasi. Utakapohitaji uanze kudiskasiwa mtandaoni, unakuja unagundua kosa la beki ni goli. Yaani we beki cheza uchezavyo, ukifanya kosa basi unaadhibiwa. Either forward awe tu ni mzembe au so clinical finisher, lakini ukifanya kosa beki, kosa la beki ni goli. This time tunaona boko nyingi sana Che Malone anatoa. Kwa sababu ya nini? Ya sifa hivyo hivyo tulianza kumlinganisha na wachezaji wa Yanga. This time bwana mdogo Hamza anacheza zake vizuri, hakai na mali nyuma, imekuja imekaa fresh, anaondoa. Na ndio sifa nzuri ya beki, kuondoa hatari golini kwako. Sasa tutaanza kumpa hizi sifa, atajiona amekuwa mkubwa, atajiona na confidence, ataanza kufanya makosa ambayo yatakuja kuua kiwango chake.
Au yataanza mambo ya Kibu.
Ehe, ataanza kuwa tena kama mambo ya Kibu. Kwa hiyo mimi nachomuhusia aachane na hizi pressure za mashabiki. Mambo ya mitandaoni yanayozungumzwa ni watu wanaongea kujifurahisha, watu wanaongea kukasirishana. Unajua mimi inawezekana leo naongea na furahi, lakini kuna watu wanaumia, kuna watu wanafurahi. Ushanielewa? Kwa hiyo ni beki mzuri, aendelee kujifua, mimi namuona akifika mbali.